بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446، katika darsa ya risala al-Ibda'u fi Kamal ash-Shar'i wa Khatar al-Ibtida' لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulifikia katika hali ya kumalizia kilichobakia katika hii risala iliyo na fawaidi nyingi sana, pale aliposema al-musannif rahimahullah: وليعلم أيها الإخوة أن المتابعة لا تتحقق إلا إذا كان العمل موافقا للشريعة في أمور ستة. Ifahamike enyi ndugu zangu kuwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ibada yako yafanana na kuambatana na ibada aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili huwezi kulihakiki isipokuwa matendo yako yakiwa yaafikiana na sheria katika mambo sita. Chochote katika haya tutakayoyataja ikawa kitendo chako hakifanani na kile kilifunzwa katika sheria, basi achana nacho, badala ya kupata thawabu pengine ukabeba mzigo ya madhambi. Al-awwalu as-sabab, sababu ya kukifanya kile kitendo. فإذا تعبد الإنسان لله عبادة مقرونة بسبب ليس شرعيا فهي بدعة مردودة على صاحبها. Yeyote atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ibada iliyofungamana na sababu, na sababu hiyo ikawa siyo sababu ya kisheria, basi itakuwa ibada yake kama ile ni ibada ya uzushi na atarejeshiwa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amal ambayo haiambatani na jambo letu hili na dini yetu, basi atarejeshiwa mwenyewe. Shekhe hapa uzuri ameeleza mifano ili ieleweke. Akasema mithalu dhalika, mfano wa hilo nililotaja, anna ba'd an-nas yuhyi lailata as-sabi' wal 20 min Rajab. Kuna baadhi ya watu ambao huhuisha usiku wa tarehe 27, akakusudia ule usiku wa tarehe 27 wa Rajab akawahuisha katika ibada fulani. Yaweza kuwa asli ya ile ibada ipo katika sheria, swala, saumu, lakini akahusisha ile siku kwa sababu fulani. Sababu nini? Wasema bihujjati annaha al-lailatu allati urija fiha bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sema ndio usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika ile safari yake ya Isra wal Mi'raj. Sheikh asema fatahajjudu ibada, Kule kuswali tahajjud ni ibada, walakin lamma qurina bihadha sababi kana bid'a. Ile ile ibada ya tahajjud ilipofunganishwa na sababu hii ikawa ni uzushi, kwa sababu sababu hii ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndio alipelekwa ile safari, na mbali na hivyo hajataja kuwa mwanzo ni tarehe ngapi, lakini lau kama ile safari yake al-Isra al-Mi'raj ni sababu ya kuhuisha ule usiku, angeanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhuisha usiku kama ule. Lakini waonaje wewe una fadhila ya ibada ambayo hakupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukapewa sisi? Wakahusisha siku maalum, wakafanya ibada, sema sababu ya hii ibada ni tukio fulani. Je, hii sababu imewekwa kisheria? Qala li'annahu bana hadhihi al-ibadata ala sababin lam yathbut shar'an, sababu amejengea ibada yake kama hii kwa sababu ambayo haikuthibiti kisheria. Waqis ala dhalika, kama ushaelewa hilo, mengine mengi utakuwa umeyafahamu. Kwa mfano kuhuisha usiku wa nisfu min Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu ni nisfu min Shaaban, ni siku ambayo amal za mwaka zipelekwa mbele ya Allah. Kwa sisi tuhuisha usiku wetu, tusema kuwa hiyo sababu mnaoitaja, je, ni sababu ya kisheria? Bi maana sheria imeweka kwa sababu hiyo watu wafanyie ibada namna hiyo? La. Kwa hivyo itakuwa nini? Ni bid'a. Kwa mfano tena, kusherehekea mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu. Kwa nini mwasherehekea? Sababu amezaliwa Mtume sallallahu tarehe hii, pamoja na kuwa wanaovyuoni wa tarehe wamekhtalifiana siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa ndio siku aliyokufia, hii bila ikhtilafu. Tarehe hiyo hiyo amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakasherehekea. Kwa nini washerehekea? Kwa sababu ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusherehekea, tuwaambia kwa hii sababu haikuwekwa kisheria. Kwa hivyo itakuwa kile kitendo mlichokifanya nini? Ni bid'a, mtarejeshiwa wenyewe. Asa mtu atakwambia hapa, lakini sisi katika maulid tutoa sadaka, tusoma Qur'ani, tufanya kadha. Haya mambo yote yana asli katika sheria, ndio maana ikawa ni bid'a. Sababu mmeyachukua mambo ambayo yana asli katika sheria mkayapa sifa maalum ambayo haikupewa kisheria. Haijalishi ikiwa kwa mfano siku ya maulidi ile wewe ukakaa ukasema leo kwa sababu ni siku ya maulidi, leo sababu ni siku ya maulidi nitaswali raka 500, kisha ukakaa msikitini itikafu, Allahu akbar, Allah, ukaswali wewe mpaka kitu kikakuuma, waswali mpaka kitu ile kukusujudu sana kikakuuma, wasema makhurafi yenyewe mpaka upenduke, sio upige somersault vile, sujudu mpaka upige somersault, sio ile khurafi moja sema hivi. Haikubaliwi ibada moja unaoifanya. Kwa nini? Kwa sababu sababu yake haiko kisheria. Wajisumbua wewe, wafanya amali ya kujichokesha bure. Kwa hivyo lazima ile ibada ili ikubaliki, ibada yenye sababu iwe ile sababu imewekwa nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Illa kwanza qala wa hadha alwasf ay muwafaqatu alibadati lishari'ati fi as-sabab amrun muhimun يتبين به ابتداع كثير مما يظن أنه من السنة وليس من السنة. Huwa sifu kwa ibada iyafikiane na sheria katika sababu ni jambo muhimu sana. Akifahamu Muislamu jambo hili, itambainikia uzushi wa mengi ambayo watu wadhania ni katika sunna na si katika sunna. Kwa kuna mengi yanayofanywa yakaikiwa sababu ambayo si ya kisheria, itakuwa lile jambo ni uzushi. Athani Jambo la pili, ili ibada ambayo hii ni ibada ya kisheria lazima iafikiane na sheria fil jinsi. Tunasema al jinsu. Fala budda an takuna al ibadatu muwafiqatan lishar'i fi jinsiha, lazima ile ibada iwe itaafikiana na sheria katika jinsi yake, katika kile ambacho sheria imeamrisha, kama takavyoeleza mfano ieleweke. Falau ta'abbada insanun lillahi bi'ibadatin lam yushra' jinsuha fahiya ghairu maqbula. Lau kama kwa mfano mtu akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kile ambacho jinsi yake haikuwekwa kisheria, basi ibada yake kama ile haitakubaliwa. Kwa mfano, akatoa mfano mzuri, mithalu dhalika an yudhhiya rajulun bifarasin. Kwa mfano mtu achinje udhiya, kichinjo chake kile cha siku ya Eid al-Adha, achinje farasi. Sisi tumeamrishwa kuchinja ima ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo. Yeye akasema mimi naleta farasi mzima hapa na mchinja. Pamoja na kuwa farasi ni halali kumla, hana matatizo yote kumla, lakini kwa kuwa jinsi ya yule mnyama sio kisheria, sio sheria ilivyoamrishwa, haikubaliwi. Waonaje mwingine akasema mimi nitaleta mbuni, ostrich yule mbuni mkubwa, nimzungushe mtaani mwanzo watoto wajaona mbuni, kisha siku ya Eid chinja mbuni. Mbuni lako utakula mwenyewe hilo. Kisheria hauhesabii umechinja nini kichinjo cha udhiya, mpaka kiafikiane na sheria katika jinsi hiyo, ni kile ulichoamrishwa kisheria. Sio hapa mpafahamu vizuri, muhimu sana hii misingi ukielewa. Au mwingine akasema basi bwana, badala ya kuchinja mbuzi bwana, mimi red meat yani dhuru, kwa hivyo naleta majogoo 20 naja kuwachinja. Mbuzi mmoja nachinja jogoo 20. Akaja na mijogoo yake yale, asubuhi akitoka kuswali tu arudi nyumbani achinja majogoo, kisha apika kuku pale. Itakuwa udhiya hiyo? Kwa nini sio udhiya? Kwa sababu jinsi hii si jinsi ambayo imeamrishwa nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umepaelewa vizuri hapa? Muhimu sana ile. Kwa hata ukaja na majogoo 200 pia ukayachinja yale majogoo 200 bado haikubaliwi. Ndio Sheikh asema fal adahi, asema li an yudhiya rajulun bi faras, mfano mtu achinje udhiya faras, fala yasihu udhiyatan, yule farasi yasihi kuchinjwa kama udhiya, li'annahu khalafa ash-shari'ata fil jinsi, sababu amekhalifu sheria katika jins, aina ya kile kitu ambacho ameamrishwa akifanya. Faladhahi la takunu illa min bahimati al-an'am, kichinjo cha udhiya hakiwi isipokuwa kwa wanyama hoa, huitwa hivyo bahimatul an'am. Wanyama hoa ngani? Al-ibil wal-baqar wal-ghanam, imma iwe ni ngamia au ng'ombe au kondoo na mbuzi, huitwa ghanam. Kwa tumeona vitu vingapi hivi? Viwili. Cha kwanza ni asbab, ya pili ni aljins. Athalithu, la tatu, alqadru, kiwango. Falau arada insanun an yazida salatan ala annaha fariidha, kwa mfano mtu atake kuongeza swala ya sita, swala si tano za faradhi, aongeze swala ya sita kila siku, ongeze swala moja nyingine ya juu wakati wote anaotaka yeye. Fanaqulu hadhihi bid'atun ghairu maqbula, tutasema huu ni uzushi, haukubaliwi. Liannaha mukhalifatun lishar'i fi ايش fi alqadri, sababu imekhalifu sheria katika kiwango, isipokuwa katika zile sehemu ambazo kile kiwango hakikuwekewa mipaka. Bimaana kama faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, mfano kama hapa haina shida ukizidisha. Sasa hapo utakompewa ruhusa nani? Na sheria. Lakini kile ambacho sheria imeweka kiwango maalum, hufai kuongeza zaidi ya kile kiwango. Kwa mfano swala za faradhi ni 5, huwezi kuweka swala ya sita.
Wa min babi aula law anna al-insana salla adh-dhuhra mathalan khamsan, min babi aula, kwa mfano mtu asali salatu dhuhuri asema mimi badala ya nne nafanya tano. Ramadhani najiona ni na mchangamfu kufanya ibada, wacha mimi nitafanya tano badala raka nne. Fa inna salatahu la tasihhu bil ittifaq, swala yake haitosihi kwa ittifaq, hakuna ikhtilafu katika hilo. Na hili liko wazi pia kuwa swala yake huyu bwana atarejeshiwa mwenyewe. Allah hana haja na swala hiyo. Swala uliyoamrishwa rakaa nne baki pale pale. Kwa hiyo hili liko wazi. Alqadru, kiwango. Arabi'u alkayfiyya. Alkayfiyya, namna ya kutekeleza lile jambo, ile ibada. Falau anna rajulan tawaddaa, kisha akapiga mfano hapo. Kwa mfano mtu akatawadha, fabadaa bighasli rijlaihi, badala ya kuanza ule utaratibu uliowekwa kisheria, yeye akaanza kuosha miguu chini. Thumma masaha ra'sahu, kisha akafuta kichwa. Thumma ghasala yadayhi, kisha akaenda kwa mikono akaosha. Thumma wajhahu, kisha ndio akaosha uso. Fanaqulu wudhuuhu batilun, hapa tutasema udhu wake huyu ni batil. Kwa nini? Li'annahu mukhalifun lishar'i fil kayfiyya, kwa sababu amekhalifu sheria katika namna ya kuifanya ile ibada. Kwa hiyo qis ala dhalika, kwa mfano mtu amekuja kuswali akaanza swala yake na rukuu, yuaje tu yuanza swala ya rukuu, yuanza Allahu akbar, yuanza swala yake. Sikwambii kuwa amekuja akakuta jamaa iko katika rukuu, la, yeye yuanza swala yake hivi, kisha yuamka yuanza soma suratul Fatiha, badala ya kurukuu sujudu, akawa yuifanya shaghala baghala ile swala, atanguliza hiki akitanguliza kile, ataambiwa swala yako hii ni batila. Kwa nini? Kwa sababu katika namna ya kuifanya ile ibada hukuifanya kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zetu, kwa mfano hawa wenye kusherehekea maulidi, mfano wakiulizwa kwa mfano kaifia hii ibada iko vipi, ndio juzi nilioeleza mkaanza kucheka hapa, nikawaambia hili jambo ukitaka kujua kuwa ni batil na si sheria iliyoamrisha, na wao wajua hivyo, si ati hawajui. Wao wajua kweli jambo halimo katika sheria, si ati hawajui, wajua hilo, si wajinga, iwajua kuwa hili jambo halimo katika sheria kabisa. Kwa hivyo ukimuuliza kaifia yake iko vipi, utakuta kuwa kila nchi au kila mji wana mfumo wao fulani katika kusherehekea lile jambo, yani wana kaifia yao. Kwa mfano makhurafi wa Uganda hawajui maulidi, sijui kama yuko mtu aseme hawasherehekei ile siku, na Allah siwapelekee hiyo bidhaa, lakini aweza kuzuka mtu hapa akaenda kaipeleka tena. Watu wa kwetu mafidhuli kweli kweli, aweza kutoka hapa atokako enda kaishi mji fulani kule akawafanyia watu makhurafi. Siku moja tumetoka tumekwenda kufanya dawa kule, kuitwaje kule sehemu za bara huko mbali, Kapsabet wapi huko. Tukifika kule tukaambiwa yuko shekhe hapa amesoma 80s huko, sijui kama ni 70s Mombasa, amekuja huko, hajatoa hata mwanafunzi mmoja aweza kutuswalisha magharibi. Wale jamaa wasema hivyo, hata mwanafunzi mmoja ambaye magharibi aweza kuswalisha akasoma hawezi. Yuko hapo sijui miaka ngapi, zaidi ya 20 amekaa pale. Nakumbuka vizuri sana tukisomesha na nyinyi makhurafi, najua mtasema ah, waona, wallahi alazim tumefanya semina kufundisha watu kutawadha, kuswali. Kuna watu wazima wasema leo ndio tumejua watu watawadha vipi, leo ndio tumejua. Kisha wakasema wale, lakini maulidi tuwapigiwa kila mwaka, twaletewa na ng'ombe na mtele hapa. Washerehekea vipi? Wajua wao kule kule bara kule watu wafanya. Hapa kwetu kuna namna yake pia, hapa kwetu kwa tofauti na nyinyi mwajua hapa kwetu wanavyosherehekea, namna wanavyocheza, kila mmoja na mfumo wake. Na kila madrasa ikifika karibu na siku ya Maulidi huwa wale watoto hawasomi tena, wafundishwa maua ya kucheza.
Wakawa na kaifia, madrasa huwa na kaifia yake na madrasa huwa na namna yake. Sheria haijaeleza kwa unaona, haijaeleza hili jambo, kumaanisha kuwa hili jambo haliko katika sheria. Ukitoka Kenya ukaenda nchi nyingine, mfano sasa hivi ukaenda Hadhramaut ukaangalia maulidi kule, iko tofauti na hapa Kenya. Na ukienda ukapeleka maulidi yako Kenya, watu watakushangaa sana. Sasa maulidi gani? Humu humu kwetu pia sehemu moja na nyingine tofautiana. Alhasil ya akhi, confusion. Na hii ndiyo hali ya bid'a. Bid'a kawaida, kwa sababu haikufundishwa kisheria, basi iko namna hiyo, iko namna hiyo. Wallahu almusta'an. Yani lau kama ukaileta kaifia, leo mimi nitakupa kaifia nzuri, kwa mfano ukaileta sema bwana sisi twasherehekea, ukaleta kaifia hakuna kula, basi hakubaki mtu pale. Kaifia yako watu waleta biskuti na sharbeti zile za super dip. Unajua super dip? Ndio ni super dip eh? Kulikuwa kuna visache hivi vidogo vya uzwa dukani, kidogo hivi kitia kwenye lita 20 ya juice, na watu watia furu, kisha mtu yuano, wewe huoni wafa wewe. Kidude kidogo hivi yaitwa super dip hiyo, ukimwaga hivi yote ile lita 20 yageuka juice. Asa wewe chukua super dip utie pale, kisha wale watu waimbe, hey, waruke ruke, wafanye nini? Wakimaliza wanajamaa wengi na ndoo zao, kina Salmini wengi na ndoo zao, si mwataka haya bwana. Kisha vikombe vya plastiki mgawanye pale vikombe vya plastiki, haya chota ya chota, kula na hii biskuti moja. Wajua watasema nini? Na washasema. Kuna siku kule Majengo kulifanywa maulidi, ikawa kumegawanywa juisi hivi hivi, maji ya sharbeti waita, maji ya sharbeti na biskuti. Wallahi kuna watu walikuwa watoka wasema hivi, maulidi gani bwana? Maulidi sharbeti, hata mtume haji maulidi hii. Alokuambia yuaje hizo za biriani nani? Hii mijitu akili yao yani, subhanallah. Hawana kaifia, watakawekewe hii ili tuone nani mkweli. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, nawaombea sana wale wenye uwezo Allah waongoze. Yani ile siku wale wenye uwezo Allah atawaongoza katika sunna biidhnil karim. Wajua sunna hazina hasara, sunna haina hasara, haina sherehe sherehe kila siku sherehe. Lakini bid'a kama serikali za Kiafrika, kila siku kuna holiday, kipatikana nafasi ndogo tu holiday, pana holiday. Sasa hawa jamaa wana maulidi, wana hauli. Hiyo hauli hiyo, lau kama kwa mfano sisi hapa kila mmoja atamfanyia babake alifariki hauli, basi hatutofanya kazi mwaka mzima. Leo tutaenda kwa babake yule, kesho tutaenda kwa babake yule, kesho tuna kaburi la babake yule. Mwisho mwaka mzima maiti 365 zilokufa tarehe mbalimbali. Mwisho tutamaliza masiku yetu yote kwenye makaburi huko. Wana sherehe za kila aina. Sasa hizi ndio bid'a, lakini katika sunna alhamdulillah, wewe swali nini, fanya ibada zako alhamdulillah. Kifika mwaka kama una uwezo toa zaka zako. Ikiwa atakufanya kheri ni wewe mwenyewe atakufanya kheri yako, hakuna mtu yakukalia pale akuketia kooni lazima upike biriani sijui upike pilau. Uko vizuri kabisa. Hata ukiamua kuwa mimi nitakufanya mambo yangu kivyangu, hakuna mtu ataniingilia, fanya mambo, hakuna mtu atakuingilia. Alhamdulillah. Raha sunna. Na waambieni wa jamaa, raha sunna. Hakuna mtu atachora picha yako kisha ukifanya sijui zefe zile atabeba picha yako hivi wakudanganya tu, ajifanya kupenda, kumbe zimpendwa senti, hukupendwa wewe. Siku utafilisika picha yako fikiri itainuliwa pale juu. Na wangapi wangapi walikuwa wakiitwa kwenye high table, akifika pishani pishani huyo. Siku mambo alipomharibikia hata kutembelewa utembelewe, ndio ujue ilikuwa limpendwa pochi, hukupendwa wewe. Turudi hapa. Al-khamis, jambo la tano, az-zamanu, zama. Falau anna rajulan dhaha fi awwali ayami dhilhijja, chukulia mfano mtu akachinja udhiya tarehe 1 Dhulhijja. Sasa mimi udhiya wangu badala ile tarehe 10 siku ya Eid ile, mimi nachinja tarehe 1. Fala tuqbalu al-udhiya, Hapa haitakubaliwa udhiya yake limukhalafati ash-shar'i fi zaman, kwa sababu amekhalifu sheria katika zama. Wacha kuwa achinja tarehe moja, achinje siku ya Eid kabla nini? Kabla ya kuswali, pia haikubaliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado zama zake ni baada ya kuswali ndo atachinja. Sheikh asema wasami'tu anna ba'd an-nas fi shahr Ramadan yadhbahuna al-ghanam taqarruban lillahi ta'ala bidhabhi. Nimesikia kuna baadhi ya watu mwezi wa Ramadhan wachinja mbuzi na kondoo kwa kujikaribisha kwa Allah kwa kuchinja. Wa hadha al-amalu bid'atun ala hadha al-wajh, na kitendo hiki itakuwa ni uzushi kwa wajhi huu. لأنه ليس هناك شيء يتقرب به إلى الله بالذبح إلا الأضحية والهدي والعقيقة. Sababu hakuna kichinjo ambacho mja ajikaribisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa udhiya na kuchinja hadi, kile kichinjo cha haji kile kuchinja na aqiqa. Amma adh-dhabhu fi Ramadhan ma'a i'tiqadi al-ajri 'ala adh-dhabhi kadh-dhabhi fi 'Eid al-Adha fa bid'ah. Ama mtu kuchinja Ramadhani pamoja na kuitakidi kuwa kuna ajiri katika kule kuchinja, basi kule kuchinja kwake kutakuwa ni uzushi. Ama kwa mfano Eidul Fitri, mtu achinje si kwa malengo ya nyama. Unajua kuna kuchinja ataka kula nyama, achinja kama ambaye ni sunna kuchinja katika Eidul Fitri kama vile Adha. Hapa pia taambiwa hii ni bid'a, kwa sababu kichinjo kilichowekwa kisheria ni Eid al-Adha. Lakini akichinja kwa ajili ya kula nyama tu, hiyo haina neno, chinja kila siku. Sasa hivi ukitoka nje hapo, mimi natamani nyama bwana fresh, nenda kachinje mbuzi 10, hakuna mtu atakwambia chochote. Lakini malengo yako wewe wachinja kwa sababu, umeelewa? Sasa hapa itaingia bid'a kwenye nini? Kuweka sababu ambayo haikuwekwa kisheria. Sijui mmenifahamu? Naam, hapo ndio ingia ndani yake bid'a. Wa amma adh-dhabhu li ajli al-lahm fahadha jaiz. Ama kuchinja kwa ajili ya kula, sasa utamla vipi bila kumchinja yule mnyama? Wewe utamla vipi mbuzi bila kumchinja? Lazima umchinje ndio mle. Kwa hivyo hapa haina neno. Na kariri tena, haina neno hapa. Kuna baadhi ya watu ukisikia maneno ni kama masikio yake yanakengeza hivi. Yani anaweza kusikia maneno, usikia aya, tunaambiwa hafai kuchinja Ramadhani, tutakula mboga basi. Salafi huyo. Hawa tuwajua pia. Kuna watu wako namna hiyo, yani ni mijitu midudu vule. Unaona? Yani miji jual, yani unajua jual, lile dudu lile lapenda mavi lile, wako pia mijua lile. Wasema yule jual yule akisikia harufu nzuri yuafa. Yeye ataka asikie kinyesi tu yeye. Wamjua lakini mdudu lile beetle lile, dung beetle lile, akiwa yuamwaga kinyesi ndovu kule atakakomwaga yeye yuko mbali, waisi harufu asikia laja ile. Kwa nini? Yule yule sasa mwekee waridi, rose ile waridi, mwekee waridi umpe, akinusa tu ule waridi yuasinzia sinzia yuafilia mbali. Sasa usije ukawa hao. Sisi hapa tusema anayechinja kwa sababu ambayo si ya kisheria akaifanya ni sababu ya kuchinja ili apate thawabu ni bid'a in capital letters, bid'a, uzushi, b kubwa mpaka mwisho huko. Lakini akichinja kwa ajili ya kula nyama achinje kila siku, hakatazwi, achinje tu ale nyama, haina shida yote. Asadisu, jambo la sita ambalo ndo amalizia nalo shekhe hapa, akasema almakanu, sehemu. Sehemu, na hii muhimu sana, sikilizeni vizuri. Falau anna rajulan i'takafa fi ghairi masjidin fa inna i'tikafahu la yasihu. Kwa mfano mtu afanye itikafu chumbani kwake nyumbani, itikafu yake haitasihi kwa sababu itikafu yafanywa wapi? Wa antum akifuna fil masajidi, itikafu yafanywa misikitini, haifanywi nyumbani. Wadhālika lianna al-i'tikafa la yakunu illa fil masajidi, sababu itikafu haifanyi isipokuwa msikitini. Walau qalat imra'atun, kwa mfano mwanamke akasema uridu an a'takifa fi musalla albayti, mimi nataka kufanya itikafu katika msalla wa nyumbani kwangu, sehemu yake ya kuswali la nyumbani. Fala yasihu i'tikafuha limukhalafati ash-shar'i fi al-makan, kwa sababu haitasihi itikafu yake kwa sababu amekhalifu sheria katika nini? Sehemu.
Nitawapeni tena mfano. Sheikh akasema hapa, wa min al-amthila law anna rajulan arada an yatufa, kwa mfano mtu ataka kufanya tawaf, fawajada al-matafa qad daqa, kama saizi Ramadhani watu wengi, akapata kwenye ile sehemu ya kutufu kumekuwa na zahma na dhiki. Wawajada ma hawlahu qad daqa, akiangalia kila mahali kuna dhiki. Fasara yatufu min wara'i almasjidi, akawa yatufu nje ya msikiti. Fala yasihu tawafuhu lianna makana tawafi albayti, haitasihi tawafu yake sababu sehemu ya kutufu ni ndani ya ile nyumba, yani Masjid al-Haram pale ndani. Qala Allah Ta'ala li Ibrahim al-Khalil wa tahhir baiti lit-ta'ifina, hivyo ndani ya ile nyumba pale kwenye haram ndani ndio wafanya nini? Tawaf. Sasa ikiwa tawaf haitosihi kwa mtu anayetufu kwa nje ya msikiti, huko nje, pamoja na kuwa atakuwa yezunguka al-Kaaba, eleweni, itasihi kweli mtu kwenda kutufu kwenye kaburi? Sio, muelewa hapa. Allah asema waliyatawafu bilbaiti alatiq, na wafanye tawafu katika ile nyumba kongwe al-Kaaba. Jamaa elewa, waliyatawafu fi Sargoi, wewe wamuona mzima huyo? Enda Sargoi kwenye kaburi atufu, wazunguka, ama ende kokote kwenye kaburi limejengwa lile atufu. Hii mikhurafi na tabu. Ama hamjaona nyinyi wana tawafu wazifanya kwenye makaburi, wakati Allah asema waliyatawafu bilbaiti alatiq. Kwa tawaf ni hasa kwenye ile nyumba kongwe ya Kaaba. Mtu akaja akatufu kwenye kaburi, ataambiwa huyu amekosea kisheria, kwa kuwa ile sehemu si sehemu ya tawafu. Tawafu ni huko kwenye Al-Kaaba. Watu wa senti nyingi waende kule wakatufu. Kuna wengine apiga kona na uchochoro tu hivi, atakaingia akapiga tawafu kwenye kaburi. Ehe, alafu ajikaribisha kwa nani pale na ile tawafu yako? Asa mimi namwabudu Allah kwa kupitia tawafu hii, si kuwa namwabudu huyu maiti. Tukwambia umeingia kwenye nini? Bid'a, uzushi katika dini. Sasa ikiwa nia yako tena ni kujikaribisha na yule maiti, sasa si Allah, sasa ikawa yule maiti, sasa ni shirkun akbar, kwa sababu tawaf ni ibada, hapelekei yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii si sehemu ya tawaf. Kwa usifanye wazimu ukaenda ukatufu kwenye nini? Kwenye kaburi. Hayo ni mambo sita muhimu sana ametaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ibada yoyote ikikhalifu sheria ya Allah katika moja katika haya sita, ibada ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida adhima ambayo leo tumeipata biidhnillah ta'ala. Kilichobakia katika hii risala tutajaribu kukimalizia katika kikao cha kesho idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.